Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Sport Hit ya Talent Online TV. Ikiwa pia ni siku nyingine kabisa hii tukiwa tunaelekea kwenye sikukuu hii hapa. Nipende kukushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye channel yetu, lakini kama bado basi fanya hivyo. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari zetu za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa, nikizungumzia hapa nyumbani, hali kadhalika kule kwa wenzetu majuu, ikiwepo cha UEFA Champions League, ligi ya England pale na ligi nyinginezo. Basi nipende tu kukualika kwa wasaa huu tufahamishane kile ambacho tunacho kupitia dawati la michezo ama meza yetu ya michezo ya Sport Hit ya Talent Online TV. Na moja kwa moja tunaambiwa Yanga yapeta FA, lakini pia Singida United yashushwa madaraja mawili. Naam, ni kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB katika kikao chake cha Desemba 22 mwaka huu 2020 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Kamati hiyo imeamua kuwa kufuatia klabu ya Singida United kushushwa madaraja mawili, mchezo wa Azam Sports Federation ASFC namba 65 kati ya Young Africans dhidi ya Singida United uliokuwa ukichezwa Jumamosi Desemba 26 mwaka huu hautakuwepo. Hivyo Yanga Africans sasa wanasubiri kucheza raundi ya 4. Na taarifa tu ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Desemba 22 mwaka huu ilipitia mwaka 2020 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya Vodacom, mechi namba 116 Simba Sport Club dhidi ya KMC ambapo Simba aliweza kushinda bao 1. Mwamuzi wa kati Bwana Eli Sasi amepewa onyo kwa kushindwa kutafsiri sheria za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 40 kifungu cha kwanza mstari wa pili na ligi kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Nitarudia hapa, nasema adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 40 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi kwa waamuzi. Mechi namba 135 Azam FC dhidi ya Namungo FC ambayo mchezo huu ulimalizika kwa suluhu ya mabao 2-2. Klabu ya Azam FC imepewa onyo kwa kosa la mashabiki wake kuzua ghasia iliyopelekea vurugu mara baada ya mpira kumalizika. Adhabu hii imetolewa uzingativu wa kanuni ya 45 ya kifungu namba 1 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Lakini pia mechi namba 141 Ihefu dhidi ya KMC ambapo Ihefu aliweza kushinda bao 1-0 na klabu ya KMC imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kushindwa kutokea kwenye kikao cha kiufundi cha maandalizi ya mchezo bila kutoa taarifa yoyote. Lakini adhabu hii kwa uzingativu wa kanuni ya 15 kifungu cha 16 ya ligi ya daraja la kwanza kuhusu taratibu za mchezo ndio imetolewa hivyo. Lakini mechi namba 300 ya mechi namba 38B Singida United dhidi ya Alliance FC. Klabu ya Singida United imeshushwa madaraja mawili sambamba na matokeo ya michezo yake yote yafutwa kwa kosa la kushindwa kutokea uwanjani katika mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii ni kwa kuzingativu tu wa kanuni ya 29 kifungu cha kwanza ya ligi daraja la kwanza kuhusu kutofika uwanjani. Asante idara ya habari na mawasiliano, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, Desemba 23 mwaka 2020. Hii ni habari ambayo iliweza kutolewa hapo jana na ukamilifu wake upo namna hiyo ambapo tumeweza kukusogezea. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia ni Sport Hit kutoka Talent Online TV. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Lengo tu ni kupata taarifa zetu. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme asante.